My name is Jamila Mayanja.
Jina langu ni Jamila Mayanja. Mimi ni mwasisi na mkurugenzi wa J Mobile Laundry Service. Wateja wetu huleta nguo zao chafu na kuziacha barazani, kisha tunazichukua na kupeleka kufuliwa. Hapa ndipo tunazileta nguo ili wasichana wazifue, na wao wanashirikiana wakiwa kama kundi. Maji ya kufulia huyateka kutoka katika mabomba. Baada ya kuzifua, hapo ndio wanazianika ili zipate kukauka. Wasichana wanabakia karibu wakisubiri zikauke. Halafu tena wanazikunja na kuzitia kwenye mabeseni, kisha wanaziacha barazani ili wateja waje kuzichukua. J Mobile Laundry Service hutoa huduma ya kufua nguo kwa wateja wanaohitaji huduma hiyo hapa Kampala.
I started the business at
Nilianzisha biashara hiyo kwa mtaji wa shilingi 10,000 ambayo ni sawa na dola 3.
The girls I started with
Wasichana nilioanza nao biashara hapo mwaka jana hawapo sasa, kwa sababu waliweka akiba ya kutosha na wakapata mtaji kuanzisha biashara zao wenyewe. Na wengi wameanza biashara zao kama vile ususi, ushonaji nguo na ushonaji wa viatu. Kwa hivyo biashara hii imewapa matumaini ya kujipa ajira ndogo inayoweza kuwapa fursa ya kuweka akiba ili kufungua biashara zao.
Nkyagala kubanga nkifunamu, nfunamu ssente ne nziwa mukwano gwange n'anjigiriza okutunga obugatto bwa craft.
That it's simple work, yet even giving them
Kuwakuza wanawake katika biashara ni jambo muhimu kwangu. Wanawake wanapowezeshwa, taifa zima linawezeshwa. Na kusema kweli, sisi wanawake ndio tulio wengi nchini na barani. Kwa nini basi tusiwe wengi zaidi katika biashara?
the continent. Why not we be the biggest number in business?